Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naitwa Asa Hamisi Salum kutoka taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center iliyo chini ya uongozi Sheikh Haruna Mustafa Mbese, inayopatikana Yombo kwa Chaurembo, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Ni katibu wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya mkoa wa Dar es Salaam yanayoandaliwa na taasisi ya Ashabul Kahfi. Nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukumbushana au kuhabarishana namna ya jambo letu zima la mashindano, hatua ambayo imefikia kwa sasa. Tumetoka katika michujo ya awali ambayo ni michujo tuliyofanya katika kila wilaya, michujo miwili, na walillahi alhamdu tumemaliza michujo hiyo ya awali, na sasa moja kwa moja tunaelekea katika michujo ya robo fainali, ambao robo fainali hiyo inawakilisha mkoa mzima wa Dar es Salaam au wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam. Leo ni tarehe 1 mwezi wa pili 2024. Tunaelekea katika robo fainali ambayo tutaifanya tarehe 3 mwezi wa pili 2024 katika shule ya Al-Hijra Malawi Yombo Vituka. Hivyo basi tunawahimiza walimu, wazazi tuweze kuwaandaa vijana wetu ili waweze kufanya vizuri katika mchujo wao wa robo fainali, kwa sababu tumetoka katika michujo huko mwanzo, na mchujo wa robo fainali ni mchujo ambao mtoto anatakiwa kuwa makini, kwa sababu tayari tunaenda kutafuta watoto ambao wataingia nusu fainali kwa ajili ya kuweza kuingia katika fainali. Walimu, wazazi, tuwasimamie watoto wetu vizuri ili waweze kupata nafasi hizo, kwa sababu mpaka mtoto amepata nafasi ya kuweza kuingia robo fainali, basi amefanya jitihada iliyokuwa kubwa, kwa sababu wanafunzi walikuwa ni wengi, lakini mpaka saa hizi kila wilaya itakuwa na washiriki watano ambao watawakilisha katika mchujo wa robo fainali. Kwa kila wilaya itakuwa na washiriki watano na robo fainali kila juzuu itawakilisha washiriki 20 wa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mchujo mgumu, ni mchujo ambao unahitaji maandalizi yaliyokuwa makubwa. Baada ya kutoka katika robo fainali, tutaenda katika nusu fainali ambayo tutaifanya tarehe 17 mwezi wa pili mwaka wa 2024. Baada ya kutoka nusu fainali, tutajiandaa moja kwa moja kuingia katika fainali zetu. Na kama tulivyosema mwanzo, mashindano yetu ya mkoa wa Dar es Salaam ni mashindano ambayo yana washiriki wa aina mbili. Kuna washiriki watoto, lakini pia kuna kundi la washiriki la akina mama, na wao pia mchujo wao upo katika levo ya robo fainali kwa ajili ya kuweza kutafuta nusu fainali. Hivyo basi, baada ya nusu fainali tutaingia katika fainali ya kwanza, ambapo fainali hii tutawatanguliza akina mama. Fainali yao itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 2024. Na baada ya fainali ya kina mama tutaenda fainali ya kwanza ambayo ni fainali ya watoto itakayofanyika tarehe 10 mwezi wa 3 2024. Baada ya kumaliza fainali ndogo au fainali ya kwanza, moja kwa moja tutaenda katika kilele cha mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'ani, mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam yanayoandaliwa na taasisi ya Ashabu Kahfi, ambayo fainali hiyo itafanyika tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2024 katika kumbi za Julius Nyerere International zinazopatikana pale Posta. Hivyo basi, ndugu Waislamu, ndugu wanajamii wote walio katika ndani ya Tanzania na wale walio nje ya Tanzania, tunawaombeni muweze kutusapoti katika jambo zima la mashindano haya, kwa sababu mashindano ya Qur'ani, Qur'ani kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanaokihifadhi kitabu hichi ni watoto wa Kiislamu ambao wanaweza kupata malezi yaliyokuwa bora kwa ajili ya kuweza kuyahifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitoa mchango wako wa aina yoyote ile, basi utakuwa umejiwekea fungu kubwa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunahitaji sapoti zenu ili kuweza kukamilisha jambo letu hili, na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuturidhia nia zetu ya kuweza kufanya jambo hili la mashindano au kukitangaza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawakaribisheni sana katika mashindano yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niliyoko mbele yenu ni Haruna Mustafa Mbese, mwenyekiti wa taasisi ya Ashabil Kahfi Islamic Center ambayo inapatikana katika nchi yetu hii ya Tanzania, katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam, katika wilaya yetu ya Temeke, katika kata ya Yombo Vituka. Leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2024, taasisi ya Ashabul Kahfi ambayo inajishughulisha katika kutoa huduma nyingi za kijamii, hasa hasa ikijikita katika huduma ya kielimu, na katika huduma hiyo ya kielimu ni katika kufundisha kitabu cha Qur'an na kuhamasisha kitabu hicho kuhifadhika. Kwa majili hiyo na kwa muktadha huo, taasisi ya Ashabul Kahfi kwa mara nyingine tena inawatangazia na kuwaeleza umma kwamba lile jambo ambalo huwa likifanya kila mwaka tayari sasa limewadia na liko njiani katika kutekelezwa, na kama alivyosema mwenzangu katibu wa mashindano ya Qur'ani amelifafanua zaidi. Mimi ninachokiomba kwa umma wa Kiislamu ni mshikamano, ushirikiano katika jambo hili ili liweze kufikia katika kilele, kwani mlezi wa taasisi hii ambaye ni Mheshimiwa Suleiman Dr. Jafo, yeye tayari ameshajipanga na timu yake katika kuliandaa jambo hili. Imebaki kwetu sisi umma kumuunga mkono na kuweza kushirikiana naye katika kulifanikisha jambo hili ambalo insha Allah muda si mrefu litakuwa tayari limetangazika kileleni baada ya uzinduzi wake utakaofanyika katika nusu fainali yake. Kwa hiyo nautangazia umma na kuomba ushirikiane na Mheshimiwa Suleiman Jafo katika kulienzi jambo hili, katika kulisambaza jambo hili, katika kulisapoti jambo hili na katika kulitukuza jambo hili. Ni kuombeni kama mwenyekiti wa taasisi, tusimwangushe Mheshimiwa Suleiman Jafo, mwenye taasisi yake, mwenye dhamana ya kuisimamia taasisi hii ili jambo hili liweze kufanikiwa. Wadau wote wanaosikiliza, watu wa media, tuwashukuru kwa kuendelea kutusapoti katika kulisambaza jambo hili, lakini pia tuwaombe mtunge mkono katika siku hiyo. Nitakuwa sina mengi ya kusema sana kwa sababu mwenzangu tayari alishafafanua. Kama mwenyekiti, ni kuwaomba Watanzania wote tushirikiane katika jambo hili. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na atusamehe makosa yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.